Asante. Kwa majina naitwa Joven Valence Shirima, ni mwanafunzi kutoka SUA. Kiufupi, marehemu nimefahamiana naye tangu tukiwa advance. Yeye alikuwa ni kiongozi wa TYCS pale Umbwe Sekondari, mimi nikiwa ni mwenyekiti wa TYCS Lyamungo. Kwa hiyo tulikutana mara nyingi katika kazi za utumishi wa Mungu. Lakini si hivyo tu, mpendwa wetu nimekutana naye SUA pia, tukaimba naye kwaya Mtakatifu Don Bosco. Alikuwa ni sauti ya tatu mwenzangu, na daima ni tulikuwa tukihudhuria kwaya, alikuwa anakaa pembeni yangu kwa mpangilio wa sauti tulikuwa tumepangiwa. Na mara nyingi mimi kidogo nilivyokuwa na delay kuhudhuria mazoezi ya kwaya, alikuwa ananikumbusha. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa ni mwajibikaji, mpole lakini mcheshi, mcha Mungu, na alijua nini maana ya muda, na alitumia muda wake mwingi katika masuala ya kimungu, lakini pia katika kutafuta yaliyo mema ya kidunia. Tunamkumbuka kwa mengi na tutaumisi upendo wake, tutamisi the way alivyokuwa anajali watu.
Kwa majina naitwa Anthony Kanyanza. Ni miongoni mwa wanafunzi ambao tulibahatika kusoma na Clemence, pia tulibahatika kukaa naye. Kwa kweli hizi taarifa tulizipokea kwa masikitiko makubwa. Kwa sababu zilikuwa ni za ghafla na za kushtusha. Na muda si mrefu tulikuwa tumezungumza naye na vitu kama hivyo. Kwa hii taarifa kwa kweli tukiipokea kwa wepesi, ilikuwa ni ngumu kuipokea na ilikuwa ni ngumu kukubali. Na ukiangalia kwa asilimia kubwa hadi sasa hivi tunavyozungumza ni kwa kiwango kikubwa bado, yani hizi taarifa kuna ule ugumu ambao tunaupokea, yani kuna ugumu ambao tunaupata katika kuzikubali, lakini ni mipango ya Mungu na mipango ya Mungu haina makosa, hatuna budi kukubaliana na kushukuru. Marehemu alikuwa ni mtu mwenye upendo, yani nikisema nimzungumzia kwa neno kubwa naweza nikasema ni mtu mwenye upendo, kwa sababu marehemu alikuwa ni mtu mwenye kujali sana watu. Kama ulikuwa rafiki yake, basi hili ni swala ambalo lilikuwa wazi. Marehemu alikuwa ana mtindo mmoja, ilikuwa ikifika jioni kuanzia saa moja moja unaweza kukuta afanye kitu chochote, anachukua tu simu anaanza kuwapigia marafiki zake, anaweza akakupigia tu akuuliza vipi, umeshindaje, siku yako imeenda vipi? Sasa ni kitu ambacho anafanya mara kwa mara. Kwa hiyo yeye ni mtu ambaye kila siku anatamani kujua marafiki zake wana hali gani, wanaendeleaje. Ni mtu ambaye ukimuelezea tatizo lako sio mtu wa kukusikiliza tu na kukupa moyo, lazima apige hatua moja katika kusaidia, angalie ni sehemu gani anaweza akakugusa. Kwa ufupi, marehemu alikuwa ni mtu mwenye upendo. Mbali na hivyo, alikuwa ni kiongozi mzuri. Marehemu alikuwa ni mtu ambaye kwenye masuala ya uongozi alikuwa ni mtu mfuatiliaji sana. Pale chuoni alikuwa ni kiongozi wa kikundi chao, na kikundi chao alikuwa ni miongoni mwa vikundi ambavyo vilikuwa vinafanya vizuri, vikundi vya darasani. Jingine ni kwamba marehemu alikuwa ni mtu ambaye anapenda kushiriki katika vitu tofauti tofauti. Mbali na kuwa mwanafunzi alikuwa ni mwanakwaya pia. Kwa hiyo tulibahatika tukaimba naye kwaya. Kwa hiyo kwenye upande wa dini unamkuta, kwenye upande wa darasani unamkuta, kwenye upande wa mazoezi na michezo pia unamkuta. Kwa hiyo alikuwa ni mtu fulani ambaye alikuwa anapenda kushiriki na kukutana na vijana wenzake ili aweze kushirikiana nao katika mambo tofauti tofauti. Hiyo ndio kwa ufupi ninavyoweza kumuelezea marehemu. Kitu ambacho takimisi kwake sio kimoja, ni vingi, lakini kikubwa utakachomisi ni ule upendo wake. Ujue sio rahisi kupata mtu ambaye anajali marafiki kiasi hiki. Sio rahisi kupata mtu ambaye ana ule moyo wa kusikiliza matatizo ya wenzake. Sio rahisi kupata mtu ambaye ana ule uthubutu wa kujaribu kutia mguu wake katika matatizo ya wengine na kushiriki yale matatizo mbalimbali wanayopata, na kwa namna moja au nyingine kuangalia namna ya kuweza kuyatatua. Kwa hiyo hiki ni kikubwa ambacho utakosa. Tumepoteza mtu wa muhimu sana, tumepoteza mtu ambaye alikuwa ni wa msaada sana, tumepoteza mtu ambaye alikuwa na moyo mkubwa sana, tumepoteza mtu ambaye alikuwa anajali sana watu. Kwa hivyo ndio vitu ambavyo tunaweza tukavimisi kwa marehemu. Ni vingi sana ambavyo tunaweza tukasema tukavimisi, lakini kwa ufupi ni hivi hapo hivi. Kwa sisi kumpoteza kwa kweli ni majonzi.